Injinia pale kwenye kiti cha ofisi ya mpira. Kwa hiyo namna ya kuweza kuitikisa Yanga, na wameangalia Yanga ameondoka Mayele, Yanga ameondoka Azizi, lakini Yanga bado ya moto. Kwa hiyo wanajua kabisa tukimng'oa injinia, maana yake tumeng'oa mzizi wa ufalme wa Yanga kwenye mpira wa Tanzania. Katika kipindi ambacho injinia ameiongoza timu yetu, ameipeleka Yanga kwenye daraja ambalo hakuna timu nyingine Tanzania imewahi kufika. Yanga yetu imekuwa kubwa, Yanga yetu imetangazika, Yanga yetu imekuwa timu inayoogopwa Tanzania na Afrika kwa ujumla. Tumeenda sisi Rwanda hapo, Wanyarwanda wote wanaizungumza Yanga as if pale imetua labda Real Madrid au Liverpool. Wanaizungumza kwa ukubwa wake. Hiyo ni kazi ambayo imefanywa katika kipindi cha miaka 4. Tumejitanua vizuri, tumekuwa na mafanikio makubwa. Sasa hichi kitu sio kwamba kinawapendeza watu. Ni kitu ambacho watu wanapambana kuhakikisha watengeneze mvurugano pale Yanga, na huo mvurugano uende ukamwathiri rais wa klabu, kaathiri excom yetu, waweze kuondoka, alafu wao waweze kufanikiwa. Ndio maana nikawaambia wana Yanga tuwe makini sana na kauli ambazo zinazungumzwa. Nikawapa mfano, kumefanyika harambee pale na injinia akasimama akatoa ule mchango, lakini angalia watu waliokuja kukosoa lile jambo. Cha kwanza wakasema hela ya Yanga iliyotoka ni hela ya wanachama, hela ya tofali la ubingwa. Yanga ina vyanzo vingi vya mapato, ndugu zangu waandishi wa habari. Yanga juzi imesaini mkataba na Haya bilioni 3 kukaa nembo yake kwenye bega. Yanga hii imesaini mkataba na SportPesa bilioni 21.75. Kwa nini watu hawa wasiseme kwamba hela ya Yanga ambayo imechangia kule ni ile ya SportPesa? Kwa nini waseme hela ya Yanga iliyochangiwa ni hela ya wanachama? Kati vyote ni vyanzo vya mapato. Ukituliza akili vizuri, ukatuliza vizuri akili, utagundua hawa kuna ajenda wanaitengeneza ya kuchonganisha viongozi na mashabiki. Bahati mbaya ambayo wamekutana nayo Yanga, kauli mbiu yetu inasema daima mbele nyuma mwiko. Maana yake sisi litakalotokea lolote, lakini focus yetu inatazama wapi? Mbele. Niwaomba wana Yanga wenzangu, tuna mkutano mkuu tutaufanya tarehe 9 ya mwezi wa 7. Kama kuna mambo mwezi wa 7, mwezi wa 9, yes. Asante kwa kunirekebisha. Kama kuna mambo yoyote ya kuyazungumza kama Yanga, tuna platform yetu ya kuzungumza. Huku nje huku tusifate miruzi mingi, mbwa ataingia chaka. Tunakaribia kucheza mechi ya ngao ya jamii, tunakaribia kucheza mechi za hatua ya awali ya ligi ya mabingwa. Nyie wote ni mashuhuda na mnajua, ndugu zangu waandishi wa habari, ni vile tu mmeamua kuwa wakimya. Kuna vikao vingi vya siri vinaendelea, sisi tushapata taarifa, watu wakipanga namna ambavyo Yanga itashindwa kwenda hatua ya makundi, Yanga itapoteza ubingwa wa ngao ya jamii. Tunao ushahidi wote wa video, ushahidi wa sauti, mpaka ushahidi wa picha. Sasa watu hawa wakishakaa wakichekecha vichwa vyao, wanakumbuka pale Yanga kuna GSM, pale Yanga kuna Engineer Hersi. Kwa hiyo mpango uweze kutimia, tuwavuruge kwanza watu hawa wawili. Kwa hiyo mimi niwaombe wana Yanga, kinachofanyika na kicho kinafanyika, lengo kubwa ni kucheza na furaha zetu. Sisi tuwaambie kwamba tutakwenda kuzungumza mambo yetu kwenye mkutano mkuu. Haya mengine tulieni, tu focus na timu yetu. Jana timu imeonekana na kuna potential inaonekana. Tumesajili wachezaji wazuri wenye uwezo mkubwa. Wale wachezaji kama sisi wana Yanga hatujasimama imara kuwaombea, kuwapambania, kuwalinda, tutawapoteza wote wa. Muda ambao inabidi tuipange timu yetu ipambanie, muda ambao tunapelekwa kwenye kujadili vitu visivyokuwa na msingi. Maana yake tunasahau hapa, itakuja mechi ya ngao ya jamii hapa, Andy Tembo Boyeli ataanza kufanana na Ally Kamwe. Kiweka ngoma inapaa juu, mnasema vipi? Kumbe watu washamchezea ule mtoto. Kwa hiyo tukiweka nguvu hapa kwenye kuiandaa timu yetu, kila mmoja akaiombea dua timu yetu, maana yake tukienda kwenye msimu wa mashindano tunakwenda tukiwa kamili. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo niwaombe wana Yanga, hizi ajenda zichunguzeni vizuri. Na ndio maana wameanzia na mchango, baada ya mchango wamekuja injinia hagombea, mara injinia hajagombea, mara injinia makatwa, mara tena hivi na hivi, mara tena injinia atakiwa ajiuzuru. Alafu watu ni wale wale, angalieni vizuri, watu wanaopenyeza waje ni wale wale ambao wamepata nafasi ya kuzungumza. Kwa hiyo mimi niwaombe wana Yanga, na nimeona tayari wana Yanga wameshaanza kuachana na hiyo mijadala ya kipuuzi, wameanza kufocus na timu yao, kwa sababu ndio kitu cha msingi zaidi kwenye Yanga yetu, timu. Tutakiwa tuiombee dua, tuipambanie na tuitetee timu yetu mpaka mashindano yatakapokwenda kuanza inshallah.
Kapokelewe bana semaji, tusikuchoshe.
Mnajua kama nimekuja kupokelewa?
Na hii sio dalili umekuja kupokelewa.
Oh, umenishtua. Hii sikutegemea kama umeona.
Tayari umembebea zawadi bibi.
Nimefanikiwa juzi, nimepewa cheo, nimekuwa pia mwenyekiti wa chama cha wanaume waliooa. Yes, wamenipa cheo na katika ajenda tulizokubaliana ni kwamba mwanaume ukisafiri rudi na zawadi kwa mkeo. Kwa sababu hii zawadi ina maana kubwa. Yeye hajui ulikuwa unafanya nini huko, kwa hiyo ukirudi unamtuliza.